Kwa sababu ya ukuu wako.
Belongs to the one who was and is to come. Power belongs to our God.
Belongs to
We sing hallelujah. Belongs to the one who is to
Mighty God, we give you honor. We praise your name. There is no one like you, Jesus. You are God of our lives. We are here because of your grace. We are here because of your mercy. And at this very moment, just lift your voice, praise Him, glorify His name. Tell Him who He is in your life. Why are we here? Why do we worship Him? Why do we celebrate His name? Why do we have peace in our hearts? Why do we have hope for the future? Hebu mwinulie Bwana sauti yako asubuhi ya leo. Umwambie Bwana, ninakushukuru kwa neema yako. Bwana, ninakushukuru kwa ukuu wako. Baba, ninakushukuru kwa sababu nina hakika ya maisha yajayo. Sio maisha ya sasa tu, lakini ninajua ninakoelekea. Mshukuru Bwana kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu maishani mwako. Mshukuru kwa kuwa amekustahilisha. Mshukuru kwa kuwa anakupenda, anakulinda, anakujali, anakuinua. Mtukuze kwa kinywa chako asubuhi ya leo. Jina lako Bwana ni kuu, uweza wako ni mkuu maishani mwetu. Tunasema asante kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Tunasema asante kwa uwepo wako katikati yetu. Tunasema asante kwa neno lako Bwana. Tunasema asante kwa uwepo ambao unavunja nira, upako wako unauvunja nira, uko mahali hapa. Baba, tunakubariki asubuhi ya leo. Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo. Baba, tunakubariki. Tuimbe power one more time. Power belongs to the one who was and is to come. Power belongs to our God. Hallelujah. Hebu mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo, kwa sababu anastahili sifa, anastahili heshima. Yeye ni Mungu wetu. We thank God for your presence. Mighty God, we know that your presence is here. We do believe that you're going to speak to us. The only thing that we ask is for Holy Spirit, breathe a breath of fresh air to your word so that we will be able to hear and we will be transformed this morning. We give you honor and glory. In Jesus' name we pray. Amen. Hebu mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo kwa sababu yeye anastahili. Unaweza ukakaa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mbona unasikia kinyonge namna hii? Mungu amekupa nguvu, amekupa pumzi, amekupa kuchukua hatua ya kutembea na kufika mahali hapa.
Basi umshukuru Bwana kwa sababu yeye anastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati yetu tuna wageni wetu kama tulivyotangazia. Hawa ni rafiki zangu wa muda mrefu sana. Nimewafahamu toka mwaka 2001, wakiwa watumishi wa kanisa kwa maana ya kuhudumu, lakini pia wakiwa marafiki wa karibu sana. Unaweza kuimagine kwa miaka zaidi ya 21 kuwasiliana, kujuliana hali, kutembeleana, walikuwepo kwenye harusi yangu. Ni watu wanaompenda Mungu, nianzie hapo kwanza. Wanampenda sana Mungu pamoja na taaluma zao. Don't forgive me, let me speak in Swahili and then I will welcome her. Mke wake Cindy alinifundisha Bible school. Pia amekuwa kwenye huduma kwa maana ya missions kwa nchi nyingi sana. Amesha kufika mpaka Malawi, amefika Amerika ya Kusini, Ulaya Mashariki, Ulaya Magharibi. Kwa amekuwa akimtumikia Mungu kwa muda mrefu. Dan pia amefika Amerika ya Kusini na Ulaya, lakini ni mara yake ya kwanza kufika Tanzania. Pamoja na kwamba wanamtumikia Mungu, pia Mungu amewafanikisha katika taaluma zao za kibiashara. Dan nilimfahamu akiwa mfanyakazi, lakini sasa hivi amechepukia kuwa mfanyabiashara na mmiliki wa kampuni yake mwenyewe. Ila nasema hivyo kwa sababu yeye siku zote ukizungumza naye atazungumza kuhusu Mungu. Period. Pamoja na kile ambacho Mungu amemfanikisha nacho, siku zote ukiongea naye mazungumzo yake na mke wake ni kuhusu Mungu. Kwa hiyo nitawakaribisha, wao watawasalimia na mmoja wao atakuja kuhubiri neno la Mungu asubuhi hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpigie Bwana makofi wakati Dan and Cindy welcome, so that you can say hi to the people and go ahead and preach the word of God. Welcome. Makofi kwa Bwana jamani.
You want to greet them together?
Yes.
We'll do that first. Okay. We're so excited to be here with you today.
Nina shauku ya kuwa pamoja nami asubuhi ya leo.
It's been a long time coming.
Imekuwa maandalizi ya muda mrefu.
Unfortunately, I contacted some kind of eye infection,
Alipata allergy ya macho jana na juzi hapo,
but I'll get healed this morning while I'm here.
lakini anaponywa asubuhi ya leo akiwa mahali hapa.
Amen. Amen. Cindy and I have known Morris for 20-some years.
Tumefahamiana na Morris kwa miaka zaidi ya 20.
And we saw him when he was a young man with a friend of his
Waliniona nikiwa kijana mdogo na rafiki yangu mwingine Mtanzania
back in Lincoln, Illinois.
katika mji wa Lincoln, Illinois.
And nothing is by chance.
Na hakuna kitu cha bahati.
And we knew someday we would do something together,
Tulifahamu kwamba kuna siku tutafanya jambo pamoja.
because there's no mistakes in the kingdom of God.
Hakuna makosa katika ufalme wa Mungu.
There's always a plan.
Kuna mpango siku zote.
Well, I truly feel that this is a privilege
Ninaona kabisa huu ni upendeleo na heshima
and an honor to minister to you today,
kuwahubiria siku hii ya leo,
or maybe for the next couple weeks, right?
labda kwa wiki mbili zinazokuja. Yes.
You know, on our journeys, we never know what God has planned when we say yes.
Katika safari ya utumishi hatujui Mungu anasema ndiyo lini.
All he requires from us is obedience.
Mungu anachokitaka kwetu ni utii.
We might not know the next step
Tunaweza tusijue hatua inayofuata
or what he's going to do or how he's going to do it.
au atakachokifanya au jinsi atakavyokifanya,
But he wants our yes.
lakini anataka ndiyo yetu,
And that yes can change the world.
na ndiyo inabadilisha dunia.
As a church body,
Kama mwili wa Kristo,
you're not missing anything.
hamna kitu kinachowapungukia,
You're not lacking anything.
hamna kitu mnachokikosa.
The presence of God
Uwepo wa Mungu uko mahali hapa, uko mahali hapa.
is here. Is here.
And I feel the presence here more than I do in some churches I've been to over there.
Na ninaona uwepo wa Mungu hapa kuliko makanisa mengine ambayo nimewahi kufika.
You're not missing anything. You're not lacking anything.
Hakuna kitu unachokosa, hakuna kitu kinachokupungukia.
Know that.
Fahamu hivyo.
God is God over all the earth.
Mungu ni Mungu dunia nzima.
And all he seeks is open, obedient hearts.
Na Mungu anachotaka ni mioyo iliyo wazi yenye utii.
And his power will fall.
Na nguvu yake itakujia.
His anointing will fall.
Uwepo wake utakujia.
Miracles and signs and wonders will follow.
Miujiza itakujia.
The real ones.
Ya kweli, miujiza ya kweli, si ya kutengeneza.
Not the makeup ones. The real.
Miujiza ya kweli.
God is good.
Mungu ni mwema.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
So I guess this means he wants me to start.
Naona mume wangu anataka nianze kuhubiri.
My turn. Wow.
Wakati wangu.
Okay. You know, as I prayed and as I meditated,
Nilipokuwa nikiomba na nilipokuwa nikitafakari,
I asked, Lord, what is something I can give
nilijiuliza ni kitu gani naweza nikahubiri au nikakitoa kwa watu, kwa watu wako.
to your people? Something that's practical.
Kitu ambacho ni cha kihalisia, kitu ambacho wanaweza wakakichukua,
Something that they can take and they can learn and grow from.
wakajifunza na kukua kutokana nacho.
Something that will empower them.
Kitu ambacho kitawatia nguvu,
Because there's a mission.
kwa sababu kuna huduma, kuna kazi kwa kila mmoja wetu kufanya.
There's a work for each one of you to do. Might be a little different,
Inaweza ikawa tofauti,
but there's something for you to do.
lakini kuna kitu cha kwako binafsi cha kufanya.
Are you ready to do the work?
Uko tayari kuingia kazini?
All right, all right.
Amen.
So, Romans 8:14.
Warumi 8:14,
For as many as are led by the Spirit,
kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu,
these are the sons of God.
hawa ndio watoto wa Mungu.
We must be led by the Spirit.
Lazima tuongozwe na Roho.
We must learn to walk in the Spirit
Lazima tujifunze kutembea katika Roho
so that we don't fulfill the lust of this flesh.
ili tusitimize tamaa za mwili.
We need to understand the difference between flesh and spirit.
Lazima tufahamu tofauti ya mwili na roho.
Now, I've met many Christians, walked with many Christians.
Nimekutana na Wakristo wengi na nimefanya huduma na Wakristo wengi.
I'll just explain a little bit of what I've done so that you have some understanding.
Nitaeleza kidogo kitu nilichokifanya ili uweze kuelewa ninachokisema.
First, when I became born again
Kwanza, nilipookoka
at 18 years old, I'm not 18 anymore.
nikiwa na miaka 18, sina miaka 18 tena,
I'm 63.
na miaka 63.
So 45 years
Miaka 45 nimetembea na Yesu.
I've walked with the Lord. When that 18-year-old girl
Pale nilipokuwa na miaka 18 nikiwa binti mdogo,
surrendered her life to Christ,
nilipojisalimisha maisha yangu kwa Yesu,
my life was radically
maisha yangu yalibadilishwa kabisa kikamilifu
changed. Radical.
kwa kiwango cha juu.
Teenage alcoholic,
Binti mlevi aliyeumizwa,
broken, desperate,
aliyekuwa na uhitaji,
controlled by a spirit of rejection.
aliyekuwa akidhibitiwa na roho ya kukataliwa,
My heart was in a condition that was so black
moyo wangu ulikuwa mweusi
inside.
ndani yangu.
And the minute I cried out to God,
Na nilipomlilia Mungu,
I remember crying out to him on a bedroom floor.
ninakumbuka nikiwa namlilia Mungu chumbani kwangu,
And I said these words,
na nikasema maneno haya:
Lord, I don't know who to pray to.
Bwana, sijui ni muombe nani,
I don't know whether to pray to Mary.
sijui ni muombe Maria,
I don't know whether to pray to Jesus or pray to God.
sijui ni muombe Yesu au ni muombe Mungu, sijui.
I don't know. So God, if you are real,
Kwa hiyo Mungu, kama wewe ni halisi,
reveal yourself.
jifunue kwangu.
Okay? That was my prayer on a bedroom floor.
Hilo lilikuwa ombi langu chini sakafuni chumbani kwangu.
After I woke up
Baada ya kuamka
someplace
sehemu nyingine
that I didn't know where I was at, with people I did not know,
ambapo sikujua ni wapi, na watu ambao nilikuwa siwafahamu
because of a drunken stupor
kwa sababu ya ulevi niliokuwa nao katika miaka 18.
at 18. 2 weeks after that prayer,
Wiki mbili baada ya yale maombi,
my mother had a Bible study in her home.
mama yangu alikuwa na Bible study nyumbani kwake.
And And there was a woman in that Bible study that was teaching.
Na kulikuwa kuna mwanamke katika ile Bible study alikuwa akifundisha.
And when I looked at her,
Nilipomwangalia
I saw something.
niliona kitu.
I didn't know what it was,
Sikujua ni nini,
but I saw something that she had.
lakini niliona kitu alichokuwa nacho.
And I thought, whatever that is, I need that.
Na nikasema chochote alichonacho ninakitaka.
I had no clue.
Sikufahamu kabisa ni nini alichonacho.
I sat back on a counter in my kitchen
Nikakaa sehemu ya jikoni
and I listened.
na ninasikiliza.
I couldn't tell you what she was saying.
Sikumbuki sawa sawa alichokuwa kikisema.
She was singing on a little auto harp.
Alikuwa akiimba kwenye chombo cha mziki na chombo cha mziki.
I didn't understand one word she was saying.
Sikumbuki kitu alichokuwa kikisema.
So she was probably praying, singing in tongues.
Nahisi alikuwa akiimba katika lugha ya Roho Mtakatifu.
I didn't know what it was, but I know that I wanted what she had.
Sikumbuki ilikuwa ni nini, lakini nafahamu kwamba nilitaka alichokuwa nacho.
And she turned and looked at me.
Na akageuka akaniangalia.
And she said, Cindy,
Akasema, Cindy,
do you have a question?
una swali?
And I'm sitting there going,
Niko hapo nashtuka.
no.
Sina swali.
Because I didn't know how to ask for what she had. I didn't know what it was.
Kwa sababu sikujua niulize kitu gani alichonacho, jinsi gani namuuliza.
So I said, no.
Nikasema hapana, sina swali.
And she turned back and began to teach.
Na akaendelea kuanza kufundisha sasa.
And my heart, I said, but God, I don't know how to ask for it.
Moyoni mwangu nikawa nasema, Mungu, sijui kitu gani niulize.
And she turned again.
Akarudi tena kuniangalia.
And she said, Cindy,
Akasema, Cindy,
do you want to receive Jesus into your life?
unataka kumpokea Yesu maishani mwako?
Do you want to surrender your life to Jesus?
Unataka kujisalimisha maisha yako kwa Yesu?
Tears began to flow.
Machozi yakaanza kutoka.
That was 45 years ago.
Hiyo ilikuwa miaka 45 iliyopita.
And my love for God,
Na upendo wangu kwa Mungu,
my passion for God
hamu yangu kwa Mungu haijabadilika.
has not changed. I have not turned.
Sijawahi kugeuka.
I might have got a little dry at times,
Kuna wakati naweza nikawa nilikuwa mbali kidogo, labda mkavu, mbali na Mungu,
but I know my God, and I know who he is.
lakini namfahamu Mungu wangu na najua yeye ni nani,
And I know what he has called me to do.
na ninafahamu ameniitia kufanya nini.
And my call might be a little bit different than yours,
Na wito wangu unaweza kuwa tofauti na wa kwako, lakini nitasema hichi:
but I will say this. We are all called to preach the gospel.
wote tumeitwa kuihubiri Injili.
We are all called to lay hands on the sick.
Wote tumeitwa kuwaombea wagonjwa.
We are all called to bring deliverance to those that are captive.
Wote tumeitwa kuleta ukombozi kwa wale waliofungwa.
But we've got to be able to hear
Lakini inabidi tuweze kusikia na kufahamu sauti ya Mungu, sauti ya Roho wake.
and know the voice of God, the voice of his Spirit. We've got to hear him when he nudges us and tells us
Lazima tusikie anapotugusa, anapotuambia kitu na anapotuzungumzisha.
and speaks to us. So my heart, I just want to talk a few minutes on knowing God's voice
Nataka niongee dakika chache kwenye kufahamu sauti ya Mungu na kufahamu mapenzi yake.
and knowing his will. To me, that is the most important thing.
Kwangu mimi hicho ni kitu cha muhimu zaidi.
If I can go back for my 45 years,
Nikiweza kurudi nyuma miaka 45 iliyopita,
is knowing that.
ni kufahamu hicho.
Immediately, when I gave my life to Christ,
Mara tu nilimpa Yesu maisha yangu,
I asked him to come into my life.
nilimuuliza aje ndani yangu,
But the most important thing I did is I surrendered my life.
lakini kitu cha muhimu nilichokifanya ni kusalimisha maisha yangu kwake.
I had screwed it up.
Nilikuwa nimeishi maisha ya ovyo sana.
I needed a Savior,
Nilihitaji mkombozi
and I needed a Lord.
na nilihitaji Bwana katika maisha yangu.
The Lord, the one that leads me and guides me, the one I hang on to.
Bwana ambaye ananiongoza, ambaye ninakaa naye,
Not just play church,
sio Bwana wa kikanisa, wa kidini, lakini wa mwili wa Kristo.
but be church. So that journey took me into being taught and trained,
Na safari hiyo ikanipelekea sasa kuanza kufundishwa kuhusu neno,
learning his word, studying his word.
kufundishwa kuhusu neno, kulisoma neno lake.
He sent me to Bible school.
Akanituma kwenye chuo cha Biblia.
I didn't know why.
Sikufahamu kwa nini.
I taught children for years,
Nilikuwa nimefundisha watoto kwa muda mrefu.
junior high, little boys and girls.
High school au shule ya sekondari.
Before high school, like 12 years, 13 years old.
Kabla ya high school. Darasa la 6 mpaka la 7 tutasema hapo kwa Tanzania.
Hard, hard children.
Watoto wakorofi. Watoto wakorofi.
Okay. And I thought, but I loved them.
Lakini niliwapenda.
God gave me the ability
Mungu aliniwezesha
to teach them and equip them.
kuwafundisha.
I worked in a Christian school,
Nilifanya kazi katika shule ya Kikristo.
and I did that for about 10 years.
Nilifanya kwa muda wa miaka 10.
Then God called me during that time, halfway into, about 5 years into teaching.
Nikiwa bado nafundisha, Mungu akaniita.
He called me into becoming a professional pantomime.
Okay. Hii itabidi ni explain kidogo. Mungu akamuita kufundisha hawa waigizaji wa Kikristo, sijui tutahitaje, kama muona watu wanafanya hivi, wanacheza maigizo na kuelezea kitu kwa vitendo, labda niseme maigizo ya vitendo.
He called me through my pastor,
Aliniita kupitia mchungaji wangu
and she gave me an assignment.
na akanipa kazi.
I want you to raise up a team,
Nataka utengeneze team,
and I want you to learn to preach the gospel through pantomime.
nataka ujifunze kuhubiri injili kupitia maigizo ya vitendo. Kitu cha kushangaza kidogo.
You got to be kidding me.
Yaani hicho kitu kama akiingia akilini hivi.
So sometimes God speaks through other people.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu anawatumia watu wengine kuongea na sisi,
And when we're learning and we're growing,
na tunapojifunza na kukua,
he's going to speak through a pastor.
nitaongea kupitia mchungaji.
They may see things in you that you don't see in yourself.
Saa nyingine mchungaji anaweza akaona kitu kwako ambacho wewe bado hujakiona.
She saw leadership in me.
Aliona maongozi kwake.
I danced. Before I was saved, I danced professional dance lessons for like 13 years.
Kabla sijaokolewa nilikuwa nacheza kitaaluma. Masomo nilifundishwa kucheza na nikacheza kwa miaka 13.
So I had a little rhythm.
Kwa hiyo nilikuwa na rhythm kidogo, mdundo.
Not as much as you guys,
Sio kama kina Gideon na timu yake.
but I had some.
Lakini nilikuwa najua kidogo.
So she sent me away
Wakanituma kufanya huduma ya kuhubiri kupitia vitendo,
to be trained by a professional.
wa maigizo ya vitendo.
So I did that for a few years.
Nikafanya hivyo kwa miaka 2.
Then I come back and train my team
Na nikarudi kufundisha timu yangu kitu ambacho nimefundishwa.
what I had learned. And when you think about it, that's how God works in our lives.
Na ukifikiria hivyo ndivyo Mungu anavyofanya katika maisha yetu.
He'll train you in an area,
Atakufundisha katika eneo, na unajua utafanya nini wewe?
and guess what you get to do? Train somebody else.
Utamfundisha mtu mwingine.
Everything he does in our lives, he uses.
Kila kitu anachokifanya katika maisha yetu ni kwa sababu ya kututumia.
We just didn't learn techniques,
Saa nyingine tunaweza tusijifunze njia za kiufundi,
but we learned principles of God
lakini tunajifunza kanuni za kimungu tunapofanya pamoja na tunakuwa team.
as we worked together and we became a team. We understood what unity meant.
Tunafahamu umoja ni nini.
We're a team of maybe 20-some people,
Tunaweza tukawa watu 20,
and all of a sudden, after we would minister,
na baada ya huduma
people started seeing us.
watu wanaanza kutuona au kutuangalia,
And all of a sudden, we were launched into the nations.
na ghafla tunashangaa tumetumwa kwenye mataifa.
All over the world, we went to 23 different countries
Tulitumwa kwenda kuhudumu sehemu mbalimbali duniani zaidi ya mataifa 20.
and preached the gospel on the streets.
Kuhubiri katika mitaa ya hayo mataifa ambayo tulikuwa tukienda.
People gave their lives to Christ.
Watu walitoa maisha yao kwa Yesu, watu waliponywa, watu waliwekwa huru.
People were healed. People were set free. We ministered before presidents,
Tumehudumu katikati ya maraisi.
dignitaries. God opened doors that blew my mind.
Mungu alifungua milango ambayo ilishangaza fahamu zetu.
And I thought, that was so cool. I love doing that.
Nikaona hichi ni kitu kizuri sana, napenda kufanya hivyo.
Then God closed that door.
Mungu akafunga huo mlango
And he said, I'm sending you to the prisons.
na kutuma kwenye gereza.
Prisons.
Gerezani.
I thought, okay, he's going to send our team to the prisons. When we did, we ministered as a team.
Tumeshahudumu na gereza kwenye timu,
And God said, no.
Na Mungu akasema hapana, na kutuma wewe kwenda kuhudumu katika gereza.
I'm sending you, Cindy, into the prisons.
Na kutuma wewe kwenda kuhudumu katika magereza.
Now, I told you all along I was going to Bible college.
Na nimewaambia tu wakati wote huo nilikuwa nikisoma Bible school na watoto watatu, nina mume wangu,
Had 3 children, had a husband, school, ministry, teaching.
shule, huduma, watoto.
I sure had a whole lot of stuff going on.
Una vitu vingi vya kufanya kwa wakati mmoja.
I was spinning a lot of hoops.
Unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
A lot of them.
Vitu vyote.
And people would say, oh, give it to Cindy. She can do it.
Na watu wengine wasema mpe Cindy atafanya.
She can do anything.
Anaweza akafanya chochote.
No. And I would go, God, I can't do this.
Na moyoni mwangu nasema hapana, siwezi kufanya.
And he would say, no, you can't.
Na Mungu ataniambia unaweza ukafanya, kwa sababu mimi ninaweza.
But I can. But I can. And I learned to hear his voice.
Na nilijifunza na ninajifunza kusikiliza sauti yake.
I learned to get out of the box.
Na najifunza kutoka kwenye eneo la kuzoea, kwenye boksi langu nililojiwekea.
I learned to know his spirit in me.
Najifunza kumwelewa Roho Mtakatifu ndani yangu.
The Spirit has a voice.
Roho ana sauti.
Jesus has a voice.
Yesu ana sauti.
And all these times, all these crossroads, all these different things that happened in my life,
Wakati wote unafanya huduma katika maeneo haya mbalimbali,
he spoke to me about the change.
alizungumza kuhusu mabadiliko,
He told me what was going to happen.
aliniambia kitakachotokea.
Maybe I didn't understand it,
Labda sikuelewa vizuri,
but I knew his voice.
lakini nilifahamu sauti yake.
Scripture clearly tells us,
Neno la Mungu linatuambia,
John 10:27,
Yohana 10 mstari wa 27,
my sheep hear my voice,
kondoo wangu wanajua sauti yangu na mimi ninawafahamu,
and I know them, and they follow me.
nao wananifuata.
This magnificent Lord that I served
Huyu Mungu ajabu ambaye tunamtumikia
led me places
alinipeleka maeneo
and had me do things
na alinisababisha nifanye vitu
that blow my mind today.
ambavyo vinashangaza fahamu zangu hata leo.
Like I said, all over the world, teaching children all over the world, ministering.
Dunia nzima, sehemu mbalimbali kufundisha watu,
Then he brought me back
na
to the States and said, I'm vacuuming.
akanirudisha Marekani nikiwa nasafisha nyumba yangu,
Vacuuming my house one day.
nasafisha nyumba yangu,
And the Holy Spirit said,
na Roho wa Mungu akaniambia,
would you be willing
utakuwa tayari
to be the chaplain
kuwa mchungaji
at Lincoln Correctional Center?
katika gereza la Lincoln.
I stopped.
Nafagia nyumbani na vacuum, najiuliza nini?
I said, what? And he said it again.
Akasema tena,
Would you be willing to be the chaplain at Lincoln Correctional Center?
utakuwa tayari kuwa mchungaji katika gereza la Lincoln.
Now, I want you to know, I wasn't idle those years.
Na nataka nikwambie, sio kwamba nilikuwa sifanyi kitu chochote.
I was studying the Word.
Nilikuwa nasoma,
I had gotten a degree.
nilikuwa napata degree yangu,
I had a bachelor's degree in theology.
nilikuwa na bachelor tayari degree ya theology.
I didn't know why he wanted me to do that.
Sijui kwa nini Mungu alitaka nifanye hivyo.
I was teaching a little bit in the Bible school.
Alikuwa anafundisha Bible school.
They asked me to teach.
Yes, waliniomba nifanye kufundisha.
And then I was doing my ministry,
Na nilikuwa nikifanya huduma ya maigizo ya vitendo
worship team ministry,
katika huduma ya kuabudu pia,
taking care of my children.
nikiwatunza watoto wangu.
Not idle.
Sikuwa kwamba sifanyi chochote.
Not sitting waiting for something to happen.
Sio kwamba nilikuwa nimekaa nasubiri kitu gani kitokee.
I was working.
Nilikuwa ninafanya kitu.
Ministry is work.
Huduma ni kazi.
But in some of those times, now he's calling me to be a chaplain for the state that I live in.
Sasa ananiita niwe mchungaji katika jimbo, gereza la jimbo ambalo ninaishi.
Now, I was told that only those people that get those jobs
Na niliambiwa wale watu tu watakaopata hizo kazi
have to know somebody.
inabidi wamfahamu mtu, lazima uwe na connection.
I didn't know anybody.
Mimi simjui mtu yoyote,
I knew him.
nilimfahamu Mungu.
I didn't know anybody,
Sikumfahamu mtu yoyote, lakini nilimfahamu Mungu.
but I knew him. And he's the one that called me.
Na yeye ndio aliyeniita.
I said yes.
Nikasema ndio.
I asked my husband and I prayed about it. I said yes.
Nikamuuliza mume wangu, tukaomba pamoja, nikasema ndio.
And as I did that,
Na nilipofanya hivyo,
the door finally opened.
mlango ukafunguliwa.
I did an interview,
Nikafanya interview
and they offered me the job.
na wakanipatia kazi.
13 other applicants,
Watu wengine 13
all probably more qualified than I.
au labda wako na vigezo vizuri zaidi vya kazi kuliko mimi,
By this time, I had my master's degree
lakini wakati huo nikiwa na degree ya pili tayari ya theolojia,
and theology, and I could say that I've traveled all over the world.
yani ningeweza kusema nimesafiri dunia nzima pia.
That was my credentials.
Hiyo ndio ilikuwa vigezo vyangu vya kuajiriwa, na Mungu akafungua mlango na nikawa mchungaji wa gerezani.
And God opened the door, and I became the chaplain. What that entailed
Hicho kilikuwa kina ni nini?
was me to take care
Ilikuwa ni kuhudumia
of 1,000 inmates
wafungwa 1000
and all their spiritual needs.
na mahitaji yao yote ya kiroho.
That meant I had to learn about the Islam.
Hiyo ilibidi nijifunze kuhusu Uislamu, ilibidi nijifunze kuhusu Buddhist,
I had to learn about Buddhism. I had to learn about Satanism.
ilibidi nijifunze kuhusu wanaoabudu shetani,
I had to learn about all the different denominations of Christianity
ilibidi nijifunze kuhusu madhehebu yote ya Kikristo,
because all these inmates had different needs.
kwa sababu wafungwa wote hawa wana mahitaji tofauti.
I really didn't want to do that.
Kwa kweli sikutaka kufanya hicho,
But I also know that if God sent me,
lakini nilijua kwa sababu Mungu amenituma ataniwezesha
he would equip me, and I would be the best chaplain in the state of Illinois
na mimi nitakuwa bora kwao katika jimbo lile nililopo,
because I was doing it as unto him.
kwa sababu nilichokuwa nakifanya kilikuwa cha kimungu.
And I'm not patting myself on the back,
Sio kwamba ninawaambia kwa kujisifia,
but I became the best chaplain in the state of Illinois.
lakini niliweza kuwa mchungaji bora katika jimbo nililokuwepo.
The directors of the prison,
Yule mkurugenzi wa gereza
they
aliniambia au alisema, samahani, waliona,
took notice. They asked me to meetings.
wakaniita kwenye kikao.
The chief chaplain
Mkuu wa watumishi au wachungaji wa gereza wa juu yangu
over me became my good friend.
alikuja kuwa rafiki yangu wa karibu,
And I was put on different boards and assignments in the facility.
na wakaniweka katika bodi mbalimbali na kazi mbalimbali za gereza nililokuwepo.
All because
Yote kwa sababu
God wanted glory.
Mungu anataka utukufu.
God's name wanted to be lifted up.
Jina la Mungu litukuzwe.
I did my job,
Nilifanya nilichotakiwa kufanya,
but I did it unto the Lord and not unto man.
lakini nilifanya kwa ajili ya Mungu, lakini si kwa ajili ya mwanadamu.
Hear his voice.
Kusikiliza sauti yake.
Now, in that instance, he spoke an audible voice to me.
Wakati nilikuwa nasafisha, sauti ya Mungu ilisikika ndani yangu.
I heard his audible voice
Nilisikia sauti yake ndani yangu wakati huo huo.
in that instant. Sometimes I don't hear his audible voice.
Saa nyingine sisikii sauti ya kusikika.
Sometimes I'm reading and studying the Word,
Saa nyingine nafungua neno la Mungu kusoma,
and all of a sudden it pops up off the page,
na katika kusoma huko nashangaa andiko linakujia kwa nguvu na linakupa maongozi.
and he gives me direction. Sometimes that's how I hear his voice.
Saa nyingine hivyo ndio unavyomsikia Mungu.
Then there's times where I might fall asleep at night,
Kuna wakati unaweza kuwa umelala na unaota.
and I dream. Many times I dream.
Mara nyingi naota.
And if I am having a spiritual dream,
Na kama nina ndoto ya kiroho,
I usually am waking up, talking in the spirit, speaking out loud, speaking to demonic forces, in the name of Jesus.
naamka, naongea katika roho, naongea kwa nguvu, naongea kinyume na nguvu za giza katika jina la Yesu.
All sorts of things. And I wake him up,
Na saa nyingine namwamsha mume wangu,
and he'll go, what are you dreaming about?
ananiambia unaongelea nini usiku wa manane?
And many times he shows me things in those dreams.
Na
And that's how he speaks to me.
mara nyingine katika ndoto kuna vitu Mungu anakuonyesha.
I'm telling you these things because I don't want you to put God in a box.
Nakwambia hivi vitu vyote kwa sababu sitaki kumweke Mungu mahali pamoja.
But the neatest thing is when I hear him speak
Na kitu kizuri ni kwamba ninapomsikia akizungumza kupitia neno lake
through his word, by just a still small voice,
kwa sauti ndogo moyoni mwangu, au kusikia sauti kabisa sikioni, au saa nyingine kwenye ndoto,
or hearing an audible voice, or having a dream, or seeing something, like just seeing something in this a vision,
au saa nyingine kuona kitu kama maono,
I always get confirmation. I don't trust everything I hear, see, do.
Ninapata uthibitisho. Siamini kila kitu nachosikia, kuota nini, lazima nipate uthibitisho.
I ask for confirmation.
Lazima niulize uthibitisho.
I want you to know God wants to speak to you.
Ninataka ufahamu kwamba Mungu anataka kuzungumza na wewe,
He's going to do it through the power of the Holy Spirit.
na atafanya hivyo kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
I want to read just a few scriptures.
Nataka nisome maandiko machache.
John 14:16.
Yohana 14:16.
And I will pray the Father, and he will give you another helper,
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine
and he may abide with you forever.
akae nanyi milele.
The helper is the Holy Spirit, correct?
Msaidizi ni Roho Mtakatifu. Sawa jamani?
And I'm talking about the Holy Spirit. I can't, I have to teach you the way I've been taught.
Na namuongelea Roho Mtakatifu na nitakufundisha vile nilivyofundishwa.
I can't teach you something I don't know.
Siwezi kukufundisha kitu ambacho sikifahamu.
I got saved. I gave my life to Christ.
Nilimpa Yesu Kristo maisha yangu.
About 2 minutes later, I got filled with the Holy Spirit.
Baada ya dakika chache nikajazwa na Roho Mtakatifu.
So I got saved, filled with the Holy Spirit, and then a couple weeks later, I got baptized in water.
Niliokoka, nikajazwa Roho Mtakatifu. Na baada ya wiki chache nikabatizwa maji mengi.
Okay? Now, there's a pattern in the Word of God,
Na kuna mfululizo au kuna aina katika neno la Mungu.
and it can be done a little bit. You have to be saved.
Lazima uwe umeokoka.
Most people, they say be baptized
Watu wengi wanasema ujazwe Roho Mtakatifu.
and then be filled with the Holy Spirit.
Samani, watu wengi wanasema uokoke, ubatizwe.
But the last two can be either or.
Lakini inaweza ikawa kuokoka, kubatizwa, Roho Mtakatifu, au kuokoka, Roho Mtakatifu, kubatizwa.
So it does, I mean, you understand that.
Mnaelewa tunachokisema?
Okay.
Amen.
So all that happened, boom, boom, boom.
Na hiyo ilitokea mara tu baada ya kuokoka.
And then John 14:26 says this.
Yohana 14:26 anasema,
But the Helper, whom the Father will send in my name,
lakini huyo msaidizi, yani huyo Roho Mtakatifu
he will teach you all things
ambaye Baba atamtuma kwenu kwa jina langu, atawafundisha mambo yote
and bring to your remembrance
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
all things that I've said to you.
Vyote nilivyowaambia.
The Holy Spirit is the one that's going to teach us
Roho Mtakatifu ndio atakayetufundisha
and lead us and guide us into all truth.
na kutuongoza katika kweli yote.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit is my best friend.
Roho Mtakatifu ni rafiki yangu wa karibu.
Every moment of every day, I depend on the Holy Spirit.
Kila wakati wa siku yangu ninamtegemea Roho Mtakatifu.
All day, every day.
Siku zote, kila siku.
And this is how I'm going to explain it to you. This is how it was taught to me.
Hivi ndivyo nilivyofundishwa.
Like you have a little stoplight. Do you know the stoplights?
Ni kama taa za barabarani.
Red.
Tunafahamu taa za barabarani?
Red means stop.
Kijani, nyekundu nasema simama, njano, njano nenda na kwa uangalifu,
Yellow, proceed with caution. And green, go.
kijani nenda.
Okay?
Sawa.
My pastor taught me that way.
Mchungaji wangu alinifundisha hivyo.
Cindy, that's where the Holy Spirit resides. Follow the Holy Spirit.
Alitoa mfano wa Roho Mtakatifu na kuongea kwake kama taa za barabarani tunavyoziona.
Learn to be sensitive to the Holy Spirit
Jifunze kuwa msikivu kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu atakuongoza na atakuongoza katika kweli yote.
because he will lead you and he will guide you into all truth. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
It's important that we do this.
Ni muhimu tumsikilize Roho Mtakatifu.
When the Holy Spirit says to do something,
Roho Mtakatifu anapokuambia kufanya kitu inabidi tufanye.
if it's something real big and way out there,
Kama ni kitu kikubwa sana,
I'll say, okay, can I get some confirmation on that?
huwa mara nyingi ninataka uthibitisho kwamba ni Roho wa Mungu ameniambia.
I'll do it.
Nitafanya.
He told me when I got saved, you're going to go to the ends of the earth.
Wakati nilipookolewa aliniambia utakwenda mwisho wa dunia.
Immediately I said, okay.
Nikasema ndio.
20 some years later, I started going because there was a lot of training
Miaka 27, miaka 20 baadaye nikaanza kutembea kwa sababu nilipata mafundisho,
he needed to do in me.
kwa sababu alitaka anifundishe vitu vingi katika maisha yangu.
So sometimes there's time. He might say something,
Kuna wakati atakwambia kitu na muda utapita,
but there's time.
lakini kuna muda.
So I've learned to follow that stoplight.
Nimejifunza kumfuata Roho Mtakatifu kama mfano wa taa za barabarani nilivyowaambia.
The other day,
Siku chache zilizopita,
my husband has a motorcycle.
mume wangu ana pikipiki.
I don't like motorcycles.
Sipendi pikipiki kabisa.
Sorry.
Samahani.
They scare me.
Zinanitisha kidogo.
Don't like them.
Sizipendi.
But he has a motorcycle.
Lakini ana pikipiki yake.
He didn't get one till his children were older.
Alinunua baada ya watoto wake kuwa watu wazima.
And I tried to say no because now you have grandchildren.
Nikajaribu nimwambie hapana kwa sababu sasa hivi una wajukuu.
And the Holy Spirit said, let him have a motorcycle.
Na Roho Mtakatifu akaniambia mwachie aenjoy pikipiki yake. Sio TVS, ni pikipiki kubwa zile, sio TVS zile.
So I said, okay, you can have a motorcycle,
Nikamwambia okay sawa, unaweza kuwa na pikipiki
but you have to get more insurance.
lakini inabidi uchukue insurance
Because if something happens to him, I want to make sure I'm taken care of.
ili chochote kitachotokea sisi tuko sawa kabisa. Hamjaelewa hapo.
Honest, I'm being truthful. I'm being truthful.
Bima ya maisha bado.
Then the Holy Spirit said, no, Cindy, no.
Would you repeat one more time?
I said, and then the Holy Spirit said, no, Cindy,
Oh, na Roho Mtakatifu akaniambia hapana Cindy,
don't you put that requirement on him.
usimwekee hicho kigezo kwake.
So I had to say, you can have your motorcycle,
Nikamwambia bwana, anza na pikipiki, chukua pikipiki bila masharti.
and you don't have to get extra insurance.
Na uhitaji kuchukua insurance yoyote.
But because he loves me, he got more insurance.
Kwa sababu anampenda mke wake, akachukua insurance nyingine. Wanaume mnaandika notes hapo eh?
So that was good. Thank you. Thank you. Thank you.
Mnaandika notes.
But in that, just last week,
Wiki iliyopita
he gets on his motorcycle.
akaendesha pikipiki, namsikia anaiwasha na
I hear him rev it up. And I'm thinking, we're just getting ready to go on a trip.
nafikiria kwamba ndo tunajiandaa kwenda Tanzania,
And inside here, I did not feel comfortable.
na ndani yangu nilikuwa sijisikii sawa.
I had like this yellow light going.
Naona kama kuna taa ya njano inawaka hapo.
And I go over to him, and I said,
Na nikamwendea, nikamwambia,
don't take your motorcycle.
please usiondoke na pikipiki yako.
Take your Bronco.
Chukua gari lako Bronco lile kubwa.
Just take your Bronco. Can you ride your Bronco?
Chukua Bronco, usichukue pikipiki.
Don't take the motorcycle. We're getting ready to go on a trip.
Usichukue pikipiki. Tunajiandaa kwenda kwenye safari.
And he goes, Cindy, I will be fine.
Ananiambia mke wangu Cindy, nitakuwa sawa.
I will take my motorcycle.
Nitachukua pikipiki tu.
And I'm like, Don, I don't feel right. I just don't, please.
Mume wangu Dan, sijisikii sawa, tafadhali usiondoke na pikipiki.
Don't take the motorcycle. And he says, I will be fine.
Akaniambia nitakuwa sawa.
So I went, I can't control. I'm not going to manipulate.
Na
I'm not going to control.
sikutaka kumcontrol, sikutaka kumrubuni chochote, nikamwacha.
Okay.
Yes.
I said, Father, cover him. I ask for protection.
Nikamwombea ulinzi wa Mungu.
Go back in the house.
Nikarudi kwenye nyumba.
And inside, I am just, there's something not right in my spirit.
Na ndani ya moyo wangu sijisikii sawa.
And I'm like, oh, I've had that feeling before.
Yaani nimeshapata hiyo hisia nyuma huko.
And we told the story to Pastor Morris,
Yes, waliniambia jana kuhusu kitu kama hicho.
and that'll be for another time.
Hiyo itakuwa wakati mwingine.
So I know when I get that feeling,
Najua napopata hiyo hisia ndani yangu,
I know God's speaking.
najua Mungu anazungumza.
So I laid on my bed,
Nikalala kwenye kitanda changu, nikasema Bwana, tafadhali
and I said, Lord, please, cover him.
mshike mume wangu.
And all of a sudden I heard the garage door go up,
Nikasikia mlango wa gereji umeenda juu, nasikia pikipiki.
and I heard the motorcycle. So I get out of bed, and I go over, I'm like, he goes, oh, I forgot something.
Nikatoka kitandani, nikaenda nikarudi kwenye gereji ya gari.
I have to cut. I came back home. I said, Don,
Nikamuuliza, akasema nimerudi nyumbani nimesahau kitu. Nikamwambia tena, Dan, chukua gari kubwa.
take the Bronco. God brought you back home.
Mungu amekurudisha nyumbani.
You're not supposed to ride your motorcycle today.
Hutakiwi kuendesha pikipiki leo.
And I said, I have that feeling.
Nikamwambia, what did you say, Cindy?
I have that feeling.
Nikamwambia nina ile hisia ndani yangu.
And he said, okay.
Akasema okay.
Did you not? Did you say okay?
Yes.
And I was like, whew, okay, thank you, Jesus.
Nikasema thank you Jesus. Asante Yesu.
Okay, I'm just saying these are practical things, but this is our everyday life.
Nazungumza hivi kwa sababu haya ni mambo ya kila siku katika maisha yetu.
Please be sensitive and open to the Holy Spirit.
Kuwa msikivu na uwe wazi, uwe tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu.
One more scripture.
Za andiko la
John 16:13.
Yohana 16:13.
When the Spirit of truth comes,
Atakapokuja huyo Roho wa kweli,
he will guide you into all truth.
atawaongoza awatie katika kweli yote.
For he will not speak on his own authority,
Yeye hatanena kwa ajili yake mwenyewe,
but whatever he hears,
bali atanena yale yote atakayosikia, naye atawaonyesha mambo yajayo.
he will speak. And he will declare to you
Naye atawaonyesha
the things that are to come.
mambo yajayo.
He doesn't want you surprised.
Hataki ushtuke au ushtushwe, hataki ushtushwe.
Does that mean that you won't have attacks?
Hiyo haimaanishi kwamba hautakuwa na mashambulizi.
Does that mean bad things won't happen?
Hiyo haimaanishi kwamba vitu vibaya havitatutokea,
But you won't be surprised.
lakini hatutashtushwa.
And when you are not surprised
Na vile ambavyo hutashtushwa
by the way the enemy operates,
na mashambulizi ya shetani au na vile shetani anavyotenda kazi,
all of a sudden you're not living in fear.
hiyo inasababisha usiishi katika hofu.
I don't have to fear what the enemy is going to try to do.
Sitakiwi na kuhofia kile kitu ambacho shetani atakifanya katika maisha yangu.
God has not given me a spirit of fear,
Mungu hajanipatia roho ya hofu,
but of power, love, and a sound mind.
roho ya nguvu, amenipatia roho ya upendo na roho ya akili iliyotulia.
Now, I told you I worked in a prison.
Na nimekwambia nimefanya kazi jela.
I worked in, first, a medium security prison.
Nimefanya kwenye jela ya wafungwa ambao kidogo wana nafuu.
And because I did so great there,
Na kwa sababu nilifanya vizuri pale,
they sent me to a medium maximum prison.
wakanipeleka kwenye ile gereza la wafungwa watukutu 2000.
2,000. 2,000 women.
Wanawake watukutu 2000.
I had 67 women that were in for life.
Nilikuwa nawahudumia wanawake 67 ambao walikuwa wamehukumiwa maisha.
To get life in prison, you had to do some really horrible things.
Kufungwa maisha inabidi umefanya vitu fulani vya ajabu vibaya sana. 67.
And I began to meet with them,
Na nikaanza kukutana nao.
and they were a different breed of women.
Walikuwa wanawake wa tofauti.
They were different.
Makauzu fulani hivi.
Some had taken accountability for what they'd done,
Baadhi walikuwa wanakubali walichokifanya
and they looked at their lives,
na wanaangalia na kutafakari maisha yao.
and they got saved
Wengine waliokoka na wakabadilika.
and changed. Wonderful women.
Wako vizuri kabisa.
But the ones that didn't
Wale wengine ambao hawakuokoka walikuwa wanatisha.
were scary. Scary.
Wanatisha.
And I just remember I had a choir,
Nakumbuka kulikuwa kuna kwaya,
and we were upstairs,
walikuwa gorofani
and we were having practice.
na kwaya inafanya mazoezi.
And I had a mixture,
Kulikuwa kuna mchanganyiko.
medium, maximum.
Kuna mchanganyiko wa wale wafungwa wa nafuu na kuna mchanganyiko wa wafungwa nafuu na wafungwa wakorofi watukutu.
And one of these girls who was a murderer
Na mmoja wao alikuwa amehukumiwa kwa kuua.
was trying to control the service.
Alikuwa anajaribu kuicontrol ile ibada ya mazoezi ya kwaya.
And I don't play.
Ana mimi si mnyofu, si mpole mpole mnyofu kufatafata kila kitu.
So I walked over to her and I said, no,
Kwa hiyo nikamfuata, nikamsogelea. Nikamwambia hapana, hatufanyi unachotaka tukifanye.
we're not doing that here. Absolutely not.
Hatutafanya unachotaka tukifanye.
And she's bigger than me,
Ni mkubwa na mrefu kuliko mimi,
stronger than me.
ana nguvu kuliko mimi,
And she sort of stepped into me.
na akapiga hatua moja mbele.
Now, the only thing I have
Kitu ambacho nilikuwa nacho kimoja tu ni redio ya radio call.
is a radio.
And all I would have to do is go code 1 or push this orange button.
Aha, unaita kwenye redio ina kibutton cha orange, unasema code 1.
Then all the officers
Na wale ma security wote wa jela hiyo wangekuja kumuokoa mchungaji wa jela.
in the facility would run to save me. That's all I had, this thing. And she starts to argue with me.
Akaanza kubishana na mimi.
And I'm going, nope, not going to happen.
Na nikamwambia hapana, hautafanya unachotakiwa kufanya.
And I'm like this in her face.
Niko katika uso wake nikimwambia hapana, na akaanza kurudi nyuma.
And she starts backing up. And I'm walking her right into the corner of the room.
Ninaenda kwenye kona ya kile chumba.
You will not manipulate and control.
Hautaweza kucontrol hii ibada, kuidhibiti hii ibada.
Because that's the spirits that were operating.
Kwa sababu hiyo ndo roho ilikuwa inafanya kazi mahali pale.
And I walked her into the corner.
Na nikampush kwenye kona.
And she said, okay, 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 don't call the guards.
Akasema okay, okay. Akasema usiwaite walinzi.
Don't call.
Usiwaite walinzi.
And I said, go sit down.
Nikamwambia nenda kakae chini.
And she went and sat down.
Na akaenda akakaa chini.
And I went back to my office.
Nikarudi ofisini,
I sent them all back to their rooms.
nikawarudisha wote kwenye sel zao.
I just do.
Nikajiuliza, hivi nimefanya nini? Nimefanya nini?
I mean, I'm thinking, whoa.
Yaani kama nilikuwa najiona kama kidogo nimechanganyikiwa.
Now I could tell you about 50 stories like that.
Ningeweza kukuambia simulizi nyingi kama hizo.
So I'm just saying, wherever God sends you,
Mungu anapokupeleka, sikiliza sauti yake.
listen to his voice. I knew I had to address that situation.
Nilijua ni lazima nisuluhishe lile tatizo.
It was a spirit trying to operate and manifest itself.
Ni roho ilikuwa imejidhihirisha kutaka kuharibu kitu tulichokuwa tunakifanya cha kimungu.
And every place on which my foot shall tread,
Na sehemu yote ambayo tumepewa tumeikanyaga ni ya kwetu.
he's given it to me.
Mungu ametupatia.
And no weapon formed against me is going to prosper.
Na hakuna silaha itakayotengenezwa kinyume na sisi itafanikiwa.
So I have about 16 years of prison ministry
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni miaka 16 ya huduma ya gerezani katika kitu ambacho nimekifanya.
under my belt. Then God let me retire.
Mungu akaniruhusu nimalize.
And I told him when I retired,
Nilipostaafu niliwaambia hivi,
I asked him, what are you going to have me do?
nikamuuliza Mungu, nataka nifanye nini?
Because I know there's more in me.
Kwa sababu ninajua kuna kitu ndani yangu cha ziada
And I can't be blocked in.
na siwezi kujizuia kihuduma.
I want to go back to the mission field.
Nataka kwenda kwenye huduma ya umisheni.
I've got to go back.
Ninataka kwenda kwenye huduma ya kimisheni.
And my husband,
Mume wangu
he can tell you his stories, but
ataisema hii simulizi yeye mwenyewe.
we were sitting with someone I consider an apostle.
Tulikaa na mtu ambaye namuona kama ni mtume,
He is our mentor.
ni mtu ambaye anatufundisha.
And he asked us, would you be pastors?
Akatuuliza, mtakuwa wachungaji?
I'm like, no, I don't want to be a pastor.
Tukasema hapana, sitaki kuwa mchungaji.
I said, I'm not a pastor.
Nikamwambia mimi si mchungaji, ninaweza nikachunga,
I said, I can pastor, but you know I'm not, we're not pastors.
lakini sisi si wachungaji.
No, but you can do it. And I'm like,
Akasema mnaweza mkafanya.
yeah, we could do it. But I want to go to the nations.
Ya, akasema, akajibu kwamba tunaweza tukafanya, ila mimi ninataka kwenda kwenye umisheni, nataka kuwa missionary.
I want to be a missionary. And then I sort of laughed, and I said, I don't want to be a full-time missionary.
Nikacheka. Nikasema sitaki kuwa missionary moja kwa moja.
I can do 2 months,
Naweza nikafanya miezi miwili, miezi mitatu, nikarudi nyumbani nione wajukuu zangu, na nitaenda tena umisheni
3 months, come home, see my grandbabies. Then I'll go back and do 2 months, 3 months,
nifanye miezi miwili, miezi mitatu, nirudi nyumbani nikae na wajukuu zangu mpaka wao watu wazima, na nitawaleta kwenye umisheni.
and then go back and see my grandbabies until they're older. Then I'll bring them with me. And he said, he looked at us.
Akatuangalia
He goes, I know what you can do.
akasema, ninajua mnaweza mkafanya nini.
I've got a plan for you.
Nina mpango kwa ajili yenu.
And he says, I want to send you to Tanzania.
Akasema nataka niwapeleke Tanzania.
I said, well, we're all going to go to Tanzania.
Tukasema tayari tunaenda Tanzania.
We have a pastor friend that's invited us.
Tuna mchungaji tunamfahamu Tanzania, ametukaribisha.
But this is the other part.
Hii ni sehemu nyingine sasa.
Now what we're going to be doing is encouraging people,
Tutakuwa tunafanya nini? Ni kuwatia watu moyo, kuwatia wachungaji moyo, kutia mwili wa Kristo moyo, kuanzisha shule, kusoma, kufundisha,
pastors, the body of Christ, to start schools, to study, to be trained, to be equipped to be leaders,
kufundisha watu kuwa viongozi,
to be equipped to be reproducers
kujenga watu kuwa wazalishaji wa wanafunzi kwa ajili ya kazi ya huduma.
for the work of the ministry. You all have a purpose.
Kila mtu ana mpango wa Mungu.
You all have a call.
Kila mtu ana wito ndani yake.
And it's time you start moving toward it.
Na ni wakati wa kuenda kule ambapo Mungu anataka uende.
You have a great pastor here.
Na mchungaji mzuri, nimeshindwa kutafsiri hivyo.
Pastor Morris and Pastor Neema are awesome.
Mchungaji Morris na mchungaji Neema ni watu wazuri.
When I see them, when I talk with them,
Ninapowaona, ninapoongea nao,
they are the cream of the crop.
natafsirije hiyo jamani? Ni watu wazuri, niweze kusema hivyo.
I'm not saying that just to make him feel, I'm serious.
Sisemi hivyo kwa sababu nawasifia tu.
If you really know me, I don't say anything.
Kama unamfahamu yeye asemagi vitu ovyo ovyo.
But I speak the truth very boldly.
Ninaongea ujasiri, naongea kwa ujasiri, naongea kweli kwa ujasiri.
Learn.
Jifunzeni, mjinyenyekeze, mfundishwe, mjengwe,
Submit. Be trained. Be equipped. Because he sees things in you that you don't see in yourself.
kwa sababu anaweza akaona vitu ndani yenu ambavyo wewe huvioni.
And there's a mighty work to be done here.
Na kuna kazi kubwa ya kuifanya hapa Tanzania.
And we need every portion of the body functioning.
Na tunahitaji kila mmoja wetu katika kazi ya Mungu.
And one thing I sense in the spirit
Kitu ambacho nakiona katika roho wa Mungu ni umoja.
is the unity. Guard the unity.
Mlinde umoja.
You have something special here.
Mna kitu kizuri cha kipekee.
I know you're a baby church.
Najua ni kanisa changa,
You haven't been born very long.
hatujazaliwa muda mrefu,
But you are years ahead.
lakini tuna miaka mingi mbele.
You are years ahead of most churches.
Tuna miaka mingi mbele. Nasema tumepiga hatua mbele zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Mpigeni makofi Mwalimu Cindy.
Bless.